Na sasa tuende moja kwa moja kwa habari hii kuwa kutokana na maendeleo katika teknolojia, huenda ungewazia kuwa kufikia mwaka 2021 rekodi za santuri zingekuwa zimetokomea na kusahaulika, lakini kwa miongo 3 rekodi hizi zimebaki hai licha ya maendeleo ya kidijitali. Sifa kochokocho zinamwendea Jimmy Rugami ambaye ni mmiliki wa duka la kuuza rekodi hizi zinazochukuliwa kuwa za thamani kwa wapenzi wa muziki wa santuri. Ken Waweru anatufafanulia zaidi.
Huu ni mtaa wa Kenyatta Market ulioshamiri shughuli kabambe na unaojulikana kuwa na wapenzi wa nyama choma na vilevile kuwa na maduka mengi yanayouza bidhaa zinazotumika nyumbani. Hata hivyo, kwa mashabiki wa mziki katika mtaa huu panapatikana rekodi za mziki wa santuri ambazo kwa wengi ni makumbusho ya zama za zama. Katikati ya pande mbili za soko, katika duka nambari 570 tunapatana na Jimmy Rugami, mwanaume ambaye ni nguli katika kukusanya rekodi hizi si tu katika nchi ya Kenya bali pia katika Afrika ya Kati na Mashariki. Kwake kukusanya rekodi za santuri kulikuwa kama uraibu ambao watu wengi hawakuelewa, hata wale wa familia yake. Kujishughulisha katika biashara ya ukusanyaji wa rekodi hizi kumemfungulia milango ya kuzuru dunia kuntu huyu, kwani wakati mwingine inamlazimu kusafiri kwa barabara na kuvuka mipaka ya Kenya ili kuzitafuta rekodi hizi, jambo ambalo huwa ni la kuhatarisha maisha yake.
When cassettes came in, most of us almost closed business. But I think I was kind of stuck in vinyl and I didn't stop like the rest.
Ikiwa ulikuwa unafikiria rekodi za santuri ni za watu waliokula chumvi, wale walio katika miaka ya 70 na 80, basi itakubidi umefikiria tena, kwani Rugami anaeleza rekodi hizi zimeanza kupata umaarufu baina ya vijana.
That's why we are normally forced to travel a lot. Travel a lot, and you see, it must be overland. By air, you can't find records. Sometimes you have to plan a journey of like even 40 days, just moving around. Occasionally, you travel a lot and come back with nothing, or to get some, you have to go to places that are actually not safe.
Baada ya takriban saa 1 katika mazungumzo yetu, nikajenga uhusiano na uwazi na Rugami, ambapo nilimweleza kinagaubaga kwamba sikuwahi sikiliza kibao chochote kutoka kwa rekodi za santuri, na kwa moyo mkunjufu akawa radhi kunichezea kimoja. Wengi walitarajia kwamba nyakati hizi za teknolojia zingekuwa pigo kwa rekodi za santuri, kwani hata familia ya Rugami haikuelewa kwa nini alihatarisha kujitosa katika biashara hii ambayo ilionekana kuwa ya kale, lakini miaka 30 baadaye Rugami anafurahia kwamba alifuata alichokuwa amependa na kutukuza.
I have met guys like you, young people like you, who have never actually touched one. They only see it in the movies. And once they have that, the real experience of touching it and actually playing it, you find guys getting mesmerized.
Kilichonishangaza ni kwamba mkabala wa duka la Rugami tunampata Ndegwa Rugami, mwanae Rugami anayemiliki duka la kuuza rekodi hizi za santuri kama baba yake. Hadithi yake inaonekana kuwa ya kipekee, kwani aliacha kazi aliyokuwa anaifanya ili kuungana na baba yake, jambo ambalo lilinipatia mshawasha wa kujua sababu.
Some of my kids are so passionate about it. Extremely. They are so happy. Before that, they used to wonder, now, what's this? This man must be, something must be wrong upstairs with him. Everybody else is moving to other stuff, but he's still stuck.
Kama kuridhika kwa Rugami kungelinganishwa na kitu chochote, basi kungeonyesha jinsi mapenzi yake ya rekodi hizi yanapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Now, it's not even feeding me.
I see myself owning a place in Nairobi from this.
Megan ni raia wa Italia ambaye ni shabiki mkubwa wa rekodi za santuri na ambaye ana umri wa chini, jambo ambalo linanifanya kutaka kujua ni kwa nini anazipenda rekodi za santuri kinyume na vijana wa rika lake ambao wanaienzi mitindo ya kisasa na kutumia wakati mwingi katika simu za bei ghali.
And I think it's because with digital music, it's so easy to consume. You just have it on your phone, you can get distracted, you put it on and you forget it's there. But with vinyl, you really have to look for it and you also really have to listen, because just I think the act of putting a record on and skipping a track or turning it over makes you a lot more present with the music.
Kila wikendi Megan huzitafuta rekodi hizi na wakati mwingine huwauzia marafiki na jamaa zake wanaoishi Italia.
Yeah, it's having a comeback, and it is really important to press records, I think, if it's possible for the artist, because if you look around Jimmy's shop, there's records from the 60s, the 70s, and it's just such a treasure to go and actually find that object, whilst with digital, it just gets lost more easily.
James Rugami amegeuza rekodi za kale kuwa dhahabu kwa zaidi ya miaka 30 sasa, kwani duka lake si duka la kawaida, kuona kwamba mara nyingine limetumika na wapendanao kama mahali pa kufanyia fungate.
I'm always excited about talking about one couple, newly married. They were from Bolivia, and they had planned that their honeymoon would be in Egypt. They came to find us, to learn about us, after they had booked even their hotels in Aswan. But they changed with the cost. Once they landed at the JKIA, they dumped their stuff in Eka Hotel and came here straight.
Kama Biblia inavyosema katika kitabu kitakatifu cha Mhubiri, yanayotendeka sasa yalitendeka kabla na yale yatakayotendeka baadaye yalishatendeka, kwani Mwenyezi Mungu huyafanya mambo kutendeka sawasawa kila wakati. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Naam, shukran za dhati Ken Waweru kwa habari hiyo tendeti. Bila shaka wazee hukumbuka, vijana hukumbushwa. Asante kwa kutukumbusha. Basi naelekea mapumzikoni, nitarejea na habari zaidi. Usiondoke.